Tunaendelea na sehemu ya 9 msikilizaji ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Kupangiwa. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo kijana Azitaji Badru alikuwa na apa kwamba lazima mpate Rashid Badru ili kuweza kumwangamiza kabisa. Akasema kwamba Rashid Badru, kwa ajili yako wewe mimi nikazaliwa nikiwa mwanaharamu. Kwa ajili yako wewe mamangu mimi alifariki. Na kwa ajili yako maisha yangu mimi yamekuwa ni kitu kisichoeleweka. Na kwa ajili ya mwanao mpendwa Mustafa na familia yako mjomba wangu mimi sasa hivi anapumulia kabrini. Bila shaka adhabu yako ni kifo, inakustahili kabisa. Iwapo ukifa wewe, nitakuwa nimeua familia nzima ya Badru kwa maumivu ambayo watayapata moyoni mwao. Hakika watahitaji msaada wa kupozwa. Hasa Mustafa, nataka aonje ladha ya kumpoteza mzazi unayempenda sana, kama nilivyokuwa nimempoteza mamangu mimi. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, twende tuone nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii Ndoa ya Kupangiwa. Mtunzi akiwa ni Sumaiya Mwendo, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi kujua nini kiliendelea. Katika hospitali ya Saifi, Mauridi alikuwa amekaa kwenye kiti karibu kabisa na kitanda cha mgonjwa. Alionekana kufadhaika sana na kukata tamaa. Alikuwa na mawazo sana akiwa ameushika mkono wa dada yake mrembo na mzuri Hafsati. Maskini msichana huyu mjinga aliwezaje kupigwa risasi kwa ajili tu ya kumsaidia yeye? Hakika walikuwa ni kama ndimu na pilipili tangu akiwa wadogo, na hata katika utu uzima wao wangelikuwa ni watu wa kugombana tu, lakini iwapo mtu angeweza kuambiwa kwamba apime upendo wao, bila shaka angekuta mzani upo sawa kabisa na hakukuwa na upendeleo baina yao kwa jinsi walivyokuwa wakipendana. Nilijua kwamba wewe unaogopa sana siafu na sisimizi wa kuweza kukupandia mwilini mwako. Basi ungepiga kelele hadi kuvua nguo zako zote bila aibu kabisa, lakini mwishowe umeishia kupokea siafu kwa ajili yangu mimi. Kwa nini umefanya huo upuuzi? Mauridi alijikuta akiwa anatokwa na machozi, hasa alipokuwa anakumbuka kabisa kwamba mtu aliyekuwa amehusika na kitendo hicho alikuwa ni nani. Alikuwa ni baba yao mzazi, baba yao aliyewazaa. Hapana, yule hakuwa baba yao. Japo alikuwa amekufa na kutamani hata wamsahau kabisa, ila ilikuwa ni ngumu. Ni kipande gani cha mwili ambacho kingeweza kukumbuka kwamba aliyekuwa amekufa kwa mikono yake, mikono ya mwanae kabisa alikuwa amekufa? Ni kama tu mzimu wa usaliti wake ndio ambao ulikuwa umetokea. Hakika alikuwa na nafsi chafu isiyostahili kabisa kukumbuka hata kidogo. Mauridi, unafaa ukapumzike. Hata hivyo kwa sasa hivi unaendelea vyema kabisa mdogo wangu. Mariamu alimtia moyo Mauridi ambaye hakutamani kabisa kuachia mkono wa Hafsati. Kwa kweli alikuwa anatamani kuwa karibu naye muda wote. Nipo sawa hapa kando yake dada. Sidhani kabisa kama nitakuwa na amani hapo kama nitakuwa nimeacha upande wake, nimeondoka upande wake. Natamani kabisa kumuona kila wakati, natamani kuona akipata nafuu, natamani kuona akiwa anapona, anigombeze upya. Mauridi alijikuta akilia kwa sauti na kuyatoa machungu moyoni mwake kwa wakati huo. Ni sawa, bila shaka kila tamanio lako litajibiwa tu. Usiruhusu kuendeshwa sana na mawazo mpaka Hafsati akiamka akukute kwenye wakati mgumu, sawa? Hata hivyo unafaa kabisa kuweza kuhudhuria mazoezi pia. Kumbuka kwamba Hafsati hatofurahi iwapo kama atasikia kaka yake the best striker anarejea kutoka Kenya bila hata kombe la ushindi. Mauridi alikuwa anahisi maumivu. Dada yake alikuwa akiumwa, lakini bado alikuwa anafaa kuweza kuhudhuria mazoezi ili tu apate ushindi wa kuifanya nchi kujivunia ushindi wa vijana wa chuo Afrika Mashariki. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya Hafsati kupiga picha akiwa na kombe la ushindi pamoja naye. Sasa hata kushinda kitakuwa na maana gani tena? Hafsati alikuwa amelala kitandani, hataweza kabisa kumshuhudia pia. Haina maana dada, yeye ndo alikuwa akinipa moyo wa kuweza kupambana. Kila alipokuwa ananitukana kinyume na maneno yake, hakuna unaloweza hata kuna kuenda, ni bahati mbaya tu. Lakini najua kabisa kwamba alikuwa akiongea kusudi ili aone ninavyokuwa najituma kumuonesha kama mimi ni the best. Hata nilikuwa nikimkuta akichati na marafiki zake kuwa kaka yake alikuwa ni the best, hamfananishi na chokora mwingine yote yule. Yeye ni dadangu wa pekee. Nilitamani kuweza kupata kombe kwa ajili ya kuweza kumpa furaha, lakini hata shuhudia nikishinda. Mauridi alikata tamaa kabisa. Na nikasema kwamba hatoshuhudia. Pengine Hafsati kama alijua nafahamu. Itabidi ujitahidi sana kipenzi changu. Bishaima alifika na kumshika begani Mauridi ambaye Alimpa moyo kwa kupambana. Kweli alikuwa anafaa kuja kuwa mchezaji wa mpira mashuhuri sana hapo baadaye. Ndani ya wodi ya wazazi, Salma alikuwa akizinduka na kuzimia kwa wakati mmoja kila alipokuwa anakumbuka binti yake. Hakika inauma. Alipambana sana kwa ajili ya huyo mtoto, lakini mwishowe ameishia tu kufa kwa uzembe tu. Kwa nini ilitokea hivyo? Niacheni tu. Niacheni mimi. Niacheni nife. Salma alikuwa analia baada ya kuzinduka upya. Bisoni alikuwa karibu yake, alikuwa anahisi kumuonea huruma sana. Kwa matatizo ambayo familia bado ilikuwa imepitia, Bisoni ya moyo wake ulikuwa umelainika sana kuondoka katika hali zote za kusuda. Kwa kweli maisha yalikuwa yamemfunza kumkubali kila mtu kutokana na mapungufu yake. Hapana Salma, huwezi kabisa kufa kwa sababu ya kumpoteza mtoto mara moja. Bila shaka dunia inakusubiria ulete mtoto mwingine. Bisonia alimsihi sana na kumliwaza kwa wakati huo. Sistahili kabisa kupata mtoto mwingine. Mimi ni mama mzembe sana ambaye siwezi kabisa kumtunza mtoto wangu pia. Salma alikuwa anakumbuka namna jinsi ambavyo Azila alivyokuwa ameweza akimuonya kuhusu kupiga hatua na yeye ataachia risasi. Kwa kweli hakufaa kabisa kumchukulia mzaha. Yule alikuwa ni zaidi ya shetani. Inashangaza binti mzuri na mdogo na msafi wa roho kama yeye alijiruhusu kutumia mwili wake wa shetani kama yule aliyekuwa amelaaniwa hadi manani yake huko. Kwa nini sasa alikuwa ni mdhaifu hivyo katika hii dunia? Alihisi machozi kama yatamtoka hivi. Na mwisho alikumbuka namna ambavyo risasi ilikuwa imepenya kwenye kichwa kidogo cha binti yake. Hakuweza kujizuia kuzimia tena. Majira ya jioni, Saida alikuwa amekaa kwenye kilima kidogo hivi ambacho kilikuwa kina majani laini sana na tulivu sana. Hakika alikuwa amevutiwa sana na mandhari hayo ya uoto wa asili, ulikuwa ni mzuri wa kuvutia kweli kweli na kufurahisha. Akiwa hapo aliweza kutazama chini kabisa na mbali ya kilima hicho alichokuwa anaona watoto wakiwa wanacheza na kukimbizana kadri wawezavyo. Wengine walikuwa wanaendesha matairi ya pikipiki na baiskeli kama magari, huku wakiwa na vimiti vidogo vidogo tu kama usukani. Wakati huo jua ilionekanika vyema kabisa katika kuzama kwake. Saida alijikuta akiwa anakumbuka ndoto yake kuwa ilitokea ilikuwa ni asubuhi, jua likawa limechomoza na yeye na Mustafa alikuwa pamoja kama watu waliozaliwa zamani sana. Ila kwa uhalisia imetokea majira ya jioni, jua lilikuwa linazama. Mustafa alisogea karibu yake akiwa amevaa koti kubwa kana kwamba alikuwa anahisi baridi. Saida alitabasamu baada ya kumuona. Mustafa alikuwa amemletea mahindi mabichi pamoja na jiko ambalo lilikuwa na moto ili wachome mahindi huku akiwa anakula. Unayajua sana mahaba bwana Mustafa Badru. Saida alikuwa anamtania tu kwa akiwa anachoma mahindi moja baada ya jingine. Nimepata fursa ya kuwa karibu na malkia mzuri kama wewe, kwa nini sasa mimi nisichangamke? Mustafa alimtania na kumsogelea kisha akapitisha mkono wake upande wa bega la pili, upande wa pili na kumkumbatia. Mara wakiwa pale kuna watoto walikuja upande wao mbio wakiwa na maua mengi sana ya asili mikononi mwao. Saida aligeuka na kuwatizama, kwa hakika walikuwa wamepauka kweli kweli. Walipauka sana kutokana na kucheza kwa kujitupia kwenye mavumbi tu asubuhi nzima. Kujeni taratibu we. Mustafa alihofia kwamba atawachafua. Ila kwa upande wa Saida aliinua mikono yake na kuwapokea hao watoto wadogo wasiojua kujitunza, maana hawaoni tatizo la wao kuchafuka. Wewe jali afya yako wewe. Mustafa alimlalamikia. Najua hilo Dr. Mustafa. Lakini afya ya watoto hutunzwa zaidi na Mungu. Laiti kama ungewahi kuyashuhudia maisha ya watoto hawa, haki ya Mungu, hutajizuia kabisa kulea ipo wewe ni mpenda usafi. Kama bado hujawa mchafu basi bado hujajua kulea wewe. Kwani mwenzio hata akinya hajali kabisa kuhusu kuchafua. Saida aliwapokea kwa pamoja. Haya mmeyatoa wapi? Aliwahoji. Tumechuma huko kisimani. Kwa kuwa nyie mnaonekanika kupendeza, bibi kasema kwamba tuwalete maua. Mtoto alionekanika kuwa mkubwa kidogo aliongea huku akiwa anahangaishwa na mapengo kwenye mdomo wake. Wow, Saida alinusa huku Mustafa akiwa anatizama kweli. Alivutia zaidi alipokuwa anafumba macho yake kwa hisia sana. Saida ghafla aligeuka na kukutana macho ya wizi kutoka Mustafa. Bebe, mimi halali yako sio sawa kuibia tu kuniangalia. Saida alimkabidhi ua la rangi nyeupe ambalo alikuwa akivutia harufu yake. Mustafa alishtuka na neno halali yake, akakumbuka kabisa kwamba tutalakiana. Sio wewe ulinitaliki wewe. Inabidi tukafunge ndoa baada ya kutoka huko. Sitaki kabisa tena kuanza kupoteza nafasi yangu kwako.
Mustafa alimwambia Saida ambaye alitabasamu. Wewe ni mjinga kweli yani. Saida alipokea maua ya watoto wengine huku akiwa anawapa mahindi ambayo alikuwa ameyachoma. Kisha akawa ameondoka mbio kama kawaida ya watoto, hawezi kutembea muda mrefu bila kukimbia. Mustafa alikuwa bado akitafakari neno kuitwa yeye ni mjinga. Ah, alikuwa mjinga kweli? Bila shaka huyu mwanamke alikuwa anamtania tu au hataki kuwa naye tena. Saida, mimi ni mjinga kweli? Ndio. Kwa akili yako mpaka hivi sasa hujui kama ile haikuwa talaka ya kweli. Kwa nini nisikuwa ni mjinga? Saida alikuwa ameinuka na kuanza kukimbia, maana alijua kabisa atamkera Mustafa baada ya kujua huo uongo. Wewe, Mustafa aliinuka na kuanza kumkimbilia huyu mwanamke. Alihisi kujicheka tu alipokuwa amekumbuka siku yenyewe namna jinsi alivyokuwa amepaniki na kulia kwa maumivu baada ya kujua kwamba Saida akamwacha. Mpuuzi huyu. Kumbe alikuwa kamdanganya. Acha we. Saida alikimbia mpaka maeneo ya bwawa la maji ambalo lilikuwa limesheheni mawe makubwa ambayo kufanya maji kusambaa na mengine kutiririka yakielekea kusikojulikana. Kisha akafika kwenye maji bila hata kusita. Hakika maji hayo yalikuwa na uvuguvugu sana, japo ilikuwa ni jioni sana. Alijikuta akiwa anatumia maji kama kizuizi ili Mustafa asimkaribie. Mustafa aliogopa maji na kuanza kukwepa, ila kwa kweli alikuwa anatamani kumfikia, kwa hiyo alijitahidi sana kuweza kumfuata Saida ambaye alikuwa akimrushia maji asimsogelee. Usije nitakuogesha bila kupenda Mustafa. Mustafa alikuwa anacheka, maana Mustafa alikuwa anaonekana kuogopa sana, lakini bado alimsogelea. Kibaya zaidi ni kwamba alikuwa na koti lake kubwa la kuzuia baridi, ila bado alimfuata hivyo hivyo. Unadhani kwamba utanikimbia hata ukiwa kwenye moto? Saida alitabasamu, alikuwa anataka kucheza naye tu vile ambavyo alikuwa anajisikia, na Mustafa akaona bora tu atoe koti lake kubwa ambalo tayari lilikuwa limeloa, akalitupia pembezoni mwa bwawa hilo, kisha akawa amebaki na hapo. Ndo Saida akaelewa kwa nini Mustafa alikuwa amevaa koti, hakuwa amevaa shati kabisa. Kwa jinsi alivyokuwa na mvuto, Saida alikuwa anahisi kulipuka kutoka moyoni. Mustafa alikuwa ni mwanaume mwenye mwili mzuri sana. Alikuwa na mikunjo ya kuvutia kama mwanaume wa kisasa ambao wanajiita waenda gym. Saida alikuwa anahisi aibu na mashavu yake yalikuwa yamekuwa mekundu. Mustafa alimuelewa, kisha akawa amechota maji na kumwagia mara moja. Saida akarejea kwenye akili yake. Mustafa, wewe ni mpuuzi sana. Unasubiri kutembea bila nguo? Saida alilalamika. Mustafa akatabasamu na kumsogelea kisha akamkumbatia. Ili nikuone ulivyo mrembo na mwenye aibu sana. Alibusu shingo yake kwa mapenzi kweli kweli. Saida alikuwa anahisi kama vile atakufa akiwa karibu yake. Mustafa akambusu na kumng'ata sikio. Saida alipiga kelele ambazo zilikuwa zinampendeza sana Mustafa. Ya Mustafa ana aibu eti. Sauti yako ni tamu sana kipenzi wa mie, alimwambia Saida ambaye alijikuta akiwa anamkumbatia tu Mustafa huku akiwa na hema. Mustafa alikuwa kasimamisha mjeledi wake kana kwamba alikuwa hoi sana. Mustafa, mimi bado mgonjwa lakini wewe ndo tayari unataka kunanili? Saida alimlalamikia kwa aibu. Kwani hautanionea huruma hata kama unaumwa? Mustafa alimtania akiwa anamaanisha. Nataka utamu mpenzi. Saida alimsukuma Mustafa mbali na yeye kisha akawa anataka atoke kwenye maji. Mustafa akamvuta huku akiwa anajiangusha kusudi. Mustafa bado ni kichaa. Saida alilalamika, lakini tayari Mustafa alikuwa amejiangusha majini huku yeye akiwa yuko juu yake. Tufanye hapa hapa kwa huruma yako. Saida alimng'ata kifuani aache upuuzi, ila Mustafa alikuwa kamaanisha kweli. Baadaye walikuwa wametoka kwenye maji wakawa wanarejea walikokuwa wametoka. Huku Saida akiwa ameshika koti la Mustafa. Saida alikuwa amepata aibu sana alipokuwa anakumbuka kuwa tayari alikuwa ameshafanya tendo la ndoa na Mustafa baada tu ya kujisogeza polini huko. Alifunika macho yake kwa aibu kila alipokuwa anakumbuka. Unawaza nini? Mustafa alimhoji huku akiwa anajua kabisa kwamba alikuwa na aibu kwa sababu gani. Usiniulize. Saida alikuwa anahisi kulia hivi. Alifaa kumuuliza kweli? Alitembea haraka haraka na akakumbuka namna jinsi Mustafa alivyokuwa amemvutia kwenye kichaka karibu kabisa na mto bila hata kujali iwapo kama watafumwa na mtu. Kisha hawezi hata kutamka akiwa yupo kwenye mawazo. Bila shaka haikuwa akili yake bwana. Huyu Mustafa alimloga tu, sio siri. Mustafa alimnyanyua Saida na akaficha uso wake kabisa kwenye kifua cha Mustafa. Hivi kwa hadhi yao hao watu wawili walikuwa wanaweza kweli kufanya kwenye vichaka? Utakufa ukizidi kuikumbuka tu hali yetu tamu na ya kihistoria. Mustafa Shenzi kabisa. Saida alimtukana kimoyomoyo. Ni aibu iliyoje kuwa na mume kama huyu. Mfano ukipata ujauzito mtoto huyo atazaliwa mtondo sana. Mustafa kuacha kumtenda Saida alikuwa anahisi kama atakufa tu kwa maneno ya huyu mpuuzi. Dr. Irati usiku huo alikuwa amepanga kufanya jambo la kutisha na la kikatili ili apate amani. Amechoshwa sana na manyanyaso ya hisia. Kwani alikuwa amefanya nini eti mpaka aadhibiwe na viumbe asiyowajua? Alikuwa ndani ya hospitali ya Aga Khan akiwa na dhamira mbaya kabisa ya kwenda kumua huyo Dr. Izani. Akajifanya kalala hoi mahututi wakati akiwa anamnyanyasa kifikra kila wakati. Kwa nini asimmalizie tu? Ulikuwa ni usiku majira ya saa 2, watu walikuwa wako na pilika pilika zao huku na kule. Wakati huo alitembea taratibu kabisa mpaka kwenye wodi ya uangalizi wa hali ya juu. Kwa kuwa alikuwa mahututi, Dr. Izani lazima angelazwa humo ndani, Intensive Care Unit ICU. Dr. Ilati alisukuma mlango wa chumba kimya kimya na kumkuta mtu huyo akiwa bado kalala na alikuwa anapumulia mirija. Alihisi kama vile anadanganywa. Mwanaume huyu amekuwa akimfanyia vihoja vingi sana kila wakati, hata pati usingizi mzuri, na leo tena amwache kabisa tu, bila shaka haiwezekani. Alimsogelea karibu zaidi kutazama huku na kule. Alipotambua kuwa hakuna mtu, alishusha pumzi zake kwanza, kisha kama amepeleka mkono wake taratibu huku akiwa anatetemeka na kuzima mashine ya kupumulia na Dr. Izani ambaye alianza kutapatapa kwa maumivu na kuilazimisha pumzi yake. Dr. Ilati macho alimtoka kwa uoga, lakini hakuweza kabisa kuisaidia nafsi hiyo kubaki tena hai. Bila shaka lazima huyo mwanaume auawe ili apate amani. Kwa mapenzi yote ambayo nilikuwa nimekupatia Hailati, umeamua kuniua. Unahisi kuniua ndiko itakuwa ni suluhisho la kuweza kuipoteza sauti yangu masikioni mwako? Dr. Ilati alishtuka, alikuwa akisikia sauti ile ile wakati mtu alikuwa akifa. Furaha yako ni kuona nikifa, si ndio? Dr. Ilati aliogopa sana. Aliogopa kiasi kwamba alikuwa ameshindwa kabisa kujidhibiti kukojoa. Alikuwa akimsikia nani? Kwani wewe ni nani? Wewe sio Izani, nenda kuzimu, nenda kuzimu wewe. Dr. Ilati alikuwa anaanza kupiga kelele tu kwa akiwa anaogopa sana. Wewe ni muuaji uliyezoea. Hukuona kazi kuniua mimi, uishi na mume wangu. Ukaishia tu kumkosa na sasa hivi unataka kumuua mwanaume wako. Wewe ni mwanamke mbaya kiasi gani? Sauti hizo hakika zilikuwa zinamchanganya sana Dr. Ilati. Wewe ni nani? Nitakuua, nitakuua. Ghafla akatazama mbele yake na kumwona Mama Shaima mzazi kabisa akiwa amesimama na gauni jeupe, na Dr. Hailati alikuwa anahisi kama vile atakufa vile. Ina maana ni kweli kabisa alikuwa anamuona Mama Shaima. Wewe ni marehemu. Kwa nini umerejea duniani? Dr. Hailati alikuwa anafoka huko akiwa anahangaika. Hakuna aliyejua alikuwa na uoga jinsi gani aliyokuwa nao, angekufa iwapo kama angepata nafasi hiyo. Kwa kuwa chumba kile kilikuwa ni chumba cha pekee na muhimu sana, madaktari walikuwa wanahisi mvutano ndani ya hiyo wodi, walazimika kuja kushuhudia kinachojiri. Dr. Ilati alikuwa amepandwa na wazimu kweli kweli. Akajikuta akiwa anachukua chuma iliyokuwa imefungwa dripu na kuanza kumpiga mtu asiyeonekana. Dr. Ilati alikuwa akilia na kupiga kelele. Nitakuua mbwa wewe, nitakuua mara ya pili. Kwa nini unanitesa? Nitakuua tena. Alianza kupiga hewa kwani taswira ya mwanamke huyo ilikuwa ikipotea potea. Ni huwe tu Hailati. Dr. Izani pia alimsumbua sana. Bila shaka huyu mwanamke alikuwa na wazimu wakati huo huo. Alijuta sana kujifanya kichapo mwanzo, hivi sasa ni kweli kabisa uongo ule umekuja kuwa kweli. Anaenda kuwa chizi. Madaktari pamoja na manesi walifika na kusukuma mlango wa wodi, wakashtuka sana kumkuta mgonjwa ambaye alikuwa ameanza kutengamaa na kupata nafuu tayari alikuwa karibu kupoteza maisha. Na mwanamke aliyetambulika kama mke wake wa zamani alikuwa ametupatupa vitu mle ndani. Wewe ni mwenda wazimu? Madaktari walikuwa wanafoka sana. Ndio, nahisi kuwa wazimu. Natamani kumuua huyu mtu. Ananitesa sana. Yaani sitaki kabisa kumuona akiwa anaishi katika hii dunia. Dr. Ilati alikiri dhamira yake bila hata kujali. Alimfuata dokta aliyekuwa amesogea kumrekebisha Dr. Izani Hairati, akamsukumia mbali. Acha kumtibu, mwache afe. Kila mmoja ambaye alikuwa mle ndani alikuwa ameshtuka sana, bila shaka huyu mwanamke alikuwa ni kichaa. Nitawaua. Nitawaua huyo Izani na huyo Mama Shaima kwa mara ya pili. Wanawezaje kuweza kunitesa hivi? Kwa nini wagumu kufa? Mbwa yule mwanamke alikuwa ni kahaba tu, lakini akaolewa na Mustafa wangu. Kwa nini alikuwa ameolewa na Mustafa wangu? Nitamuua yeyote yule anayeweka kikwazo. Dr. Ilati alikuwa akiropoka utumbo wake tu mbele ya kila mmoja, huku madaktari wakiwa hawaamini.
Dr. Irati aliushika uso wake mwenyewe na kichwa chake kilikuwa kimejaa ghasia zisizoelezeka. Amekuwa na maisha magumu hivi karibuni, kwa nini labda kwa nini? Madaktari waliona hali yake hawakujizuia kuweza kumchukua na kumpeleka kwenye chumba cha mapumziko. Alikuwa na nguvu kiasi kwamba alianza kuwasukuma daktari wezavyo. Kelele za Dr. Izani na Mama Shaima wakimlaumu hazikuisha kabisa kwenye kichwa chake. Kwa mbali sana watu wawili ambao walitambulika kama mke na mume, yani Najma na Muksini, walikuwa wakitabasamu kwa namna jinsi ambavyo mchezo wao ulikuwa umefanikiwa. Muksini alimkumbatia Najma kwa msaada huo, na bado kuna jambo ambalo hawajakamilisha kwa mwanamke huyu katili asiyekuwa na roho ya binadamu. Bana, kwana walimfanya nini labda? Ngoja tuendelee kufuatilia tutajua. Hii ikiwa ni sehemu ya 9 msimu wa 3 tunaendelea. Najma na Muksini waliweza kuondoka eneo lile la Aga Khan. Kiufupi Dr. Izani alikuwa akiendelea vyema tofauti na mwanzo. Najma alivuta kumbukumbu zake siku ambayo wanafamilia bado walikuwa wamerejea kutoka Afrika Kusini baada ya sakata kubwa la Bwana Amiri kutambulika kama msaliti wa familia pia, na alikuwa amekufa tayari. Usiku mmoja wakiwa chumbani walimuona Muksini yuko busy na laptop bila hata kulala. Kwani unafanya nini? Najma alimuuliza Muksini ambaye alitabasamu kisha akamjibu. Naandaa adhabu ambayo itamfaa mtu ajutie maisha yake yote. Najma kuelewa maana yake akamsogelea na kuchunguza alichokuwa anakifanya. Alikuwa na kopi sauti ya Mama Shaima aliyekuwa amefariki zamani, kisha akawa amejaribu kuweza kucheza na kuongea kwa nafasi ile. Ikasikika kama vile marehemu mama yake Shaima. Najma alibaki hoi, kisha sauti ya Dr. Izani ikawa inasikika. Kwa ajili ya mtu yupi hapo? Ujue watu wote wataadhibiwa, lakini bila shaka nahitaji kuweza kumwadhibu mtu huyo kulingana na adhabu aliyoichagulia. Sitaki kabisa kumpa mahangaiko bro wangu wakati anahangaika na nyoka waovu kama Azila Juko. Kisha arejee kuweza kumalizana na kiumbe asiyestahili kabisa kupumua akiwa uraiani. Bila shaka kiumbe huyu anaweza kuleta machafuko hapo baadaye. Na mimi siwezi kuruhusu hilo. Ni nani huyo? Kwa kweli familia hii inapitia madhira mengi sana hivi karibuni. Hata sielewi kwa nini hadi tunahitaji kuweza kuondoka huku kwa wakati ambao mambo ni magumu na mengi ambayo yalikuwa yakituhitaji sisi. Ndio maana natamani hata kuweza kufahamu mtu huyo ili tuweze kusaidiana. Muksina akatabasamu na bila shaka alikuwa anamhitaji pia katika mpango wake. Okay. Ni kwa sababu tunastahili kuweza kujitenga na mambo ambayo yangetutatiza katika kipindi muhimu kama kipindi cha urithi wa familia. Ila kwa kuwa hivi sasa tumeshamaliza, basi tupo huru kabisa kufanya kila kitu tu kwa juhudi zetu. Mtu huyo sio mwingine bali Dr. Irati. Najima alikuwa amehisi moyo wake ukiwa unasisimka baada ya kutajwa kwa jina hilo. Hakika hakika, naomba basi niungane nawe katika mchezo huu. Mwanamke amemfanya rafiki yangu aishi maisha ya huzuni sana kipindi ambacho alichokuwa amepata nafasi. Sasa huu ni wakati wangu mimi kuweza kumfanyia rafiki yangu kitu ili tuwe pamoja tafadhali. Bila shaka tupo pamoja. Alimketisha Najma karibu yake na kuanza kumweleza mpango alionao. Hapo mwanzo Dr. Irati aliwahi kujifanya kichaa ili apate nafasi ya kuweza kuolewa na bro. Sasa huu ni muda sahihi wa kuweza kumfanya kichaa kweli, na sio tu kwamba eti nafanya hivyo kwa ajili ya familia yetu, lakini pia nafanya kuweza kulipiza kwa ajili ya rafiki yangu kipenzi Dr. Izani. Kwa mtu asiyefahamu huwezi kabisa kuelewa kwa nini mtu huyu ni muhimu sana na wa thamani kwangu, lakini kwangu mimi, iwapo kama atarejesha hata fahamu zake kesho, atakuta sijamsaidia kuweza kulipa kisasi, atanilaumu mpaka kufa. Sifai kabisa kumkalia kimya, nafaa kabisa kumlipia kwa matendo yake mwenyewe. Wow, kumfanya kichaa? Hakika hiyo ilikuwa ni njema sana. Bila shaka hata Saida alikuwa atalizia mpango huo. Najma alikuwa amejibu na kukumbuka ya kwamba huyo mwanamke mwovu anaye mtoto pia. Kwa kweli hapana, hawafai kabisa kumwacha mtoto bila mama. Atakuwa mgeni wa nani? Na vipi kuhusu mtoto wake mdogo? Atabaki bila mama? Kwa sababu mtoto yule anatambulika kama mtoto wa bro hivi sasa na hakuna aliyebadili. Kuna njia moja tu ya kuweza kumweka salama. Lazima mtoto huyo aamini kuhusu uovu wa mama yake, na anafaa kabisa kushuhudia madhila mama yake kwa wengine. Na kisha baadaye tunafaa kuweza kumweka wazi kabisa kama baba yake ni nani na nani ambaye aliyemsababishia maumivu hayo ya kuweza kutengwa naye.
Na hata ikiwa vyema kabisa kwa mtoto kuweza kujua ubaya mamake na kumweka mbali naye zaidi. Kwa uthubutu wa Dr. Ilati hawezi kabisa kusita kuweza kumfanya mtoto huyu kuwa nyoka wa baadaye na kuiteketeza familia hii. Na ndio maana Hizani lazima tu arejee kwenye fahamu zake, na mwanamke huyo lazima adhibiwe pasavyo. Itabidi uishike nafasi ya Mama Shaima vyema kabisa. Na mimi tayari ninatumia nafasi ya Dr. Izani tangu kitambo kidogo. Ni mwendo wa kuweza kumchanganya mpaka ahisi kabisa kurukwa na akili, na hatimaye atarukwa na akili kwa mchezo wao. Sawa, sita sita kabisa kufanya jambo jema kama hilo na kuweza kumpa funzo stahiki kabisa wa mwanamke aliyempa maumivu ya mwisho kabisa rafiki yangu, na mwanamke aliyekuwa amedhulumu familia yangu ya Badru. Hakika kuwa na uoga kiasi gani eti mpaka kafanya hivyo. Kuanzia siku hiyo basi mambo yalikuwa yamepamba moto kati ya Najma na Muksini wakisaidiana mfanyakazi mpya Dr. Ilati. Hakika msichana huyo alikuwa ni ndugu kabisa, tena dada wa mwisho kabisa Dr. Ilati, isipokuwa Dr. Ilati alikuwa afahamu kuhusu hilo. Japo kipindi yupo na Izani aliwahi kuambiwa ya kwamba Dr. Izani anaye dada wa mwisho ambaye alikuwa ni yuko masomoni, na kwa sababu ndoa yao haikudumu kwa muda mrefu, ndo wakati ambao angetambua kuhusu ndugu wa mume wake, lakini tamaa zikamzidia. Walikuwa wakicheza zaidi na sauti ya kompyuta tu, na wakati mwingine Najma alikuwa akijitokeza mbele yake akiwa na mavazi meupe kisha kuondoka kimya kimya kwa mpango wao. Dr. Ilati alikuwa anahisi kuchanganyikiwa siku baada ya siku, lakini alikuwa bado hajachanganyikiwa vizuri, na wao bado alikuwa wanamtaka Adili amtambue huyo mwanamke. Upande wa pili, Azilaji alikuwa na Nevi. Nevi alikuwa amejiandaa vyema sana kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa ameambiwa kwamba wataifanya usiku wa siku hiyo. Kwa hiyo alijitayarisha na alilazimika kufanya kazi chafu za Azilaji, yote ni kwa sababu tu ya kuweza kuichuma imani yake. Tayari walikuwa kwenye Dar es Salaam. Majira ya 6 za usiku, Azilaji alimwacha katika jengo ambalo lilikuwa na jengo lake, ilikuwa jengo lake. Hakutokea hapo mchana kwa sababu alitambua kabisa kukamatwa kirahisi sana na polisi, kwani anatafutwa. Bado familia ya Badru haitamwacha hai. Alimwambia Nevi aandae gari na alikuwa amsubiri hapo bila kuondoka. Kwani bosi unaelekea wapi? Nevi hakuweza kujizuia kuuliza. Bila shaka naenda safari ya ghafla, na safari hii ndo mwanzo wa kazi yetu ya leo. Nevi alishtuka, ina maana kwamba alikuwa akiachwa. Bosi, utanichukua na wewe? Ndio Nevi. Katika safari nafaa kuwa peke yangu. Sawa. Kwa maana hiyo ni kama vile huna imani na mimi katika kukutumikia bosi. Hapana Nevi, siku zote nakuamini sana. Azilaji alikuwa anamaanisha alipokuwa ametoa kauli ya uaminifu kwake na hatimaye ameondoka zake. Nevi alikuwa amefanya kumtii na kubaki alipokuwa ameachwa. Bila shaka angeweza kumfuatilia, lakini Azilaji haaminiki. Vipi kama naye pia akawa ni mpelelezi? Tayari atakuwa ameweka kazi yake hatarini. Azilaji aliongoza njia moja kwa moja mpaka katika jumba la familia Badru. Usiku wa saa 6 jengo lilionekanika kuwa na utulivu wa kutosha, huku kila mmoja akiwa amelala kwa utulivu sana. Japo watu wengine walikuwa na usingizi wa kuhangaisha, kiukweli binadamu tunaishi kwa theluthi kwa namna jinsi walivyolala fofofo ni kama vile wapo salama kabisa. Azilaji alikuwa akipafahamu pale, kwani ndo eneo pekee ambalo alilokulia akiwa na umri wa kuanzia mtoto. Alipita kwa njia za wizi, maana ulinzi ulikuwa umeimarishwa vilivyo. Alifanikiwa kuingia ndani ya jengo kuu la familia na kutokea ndani ya chumba alichokuwa akiishi yeye. Kilikuwa kimefungwa kwa sababu hakuhitajika tena hapo. Lakini hata hivyo kwenye kufungua milango hiyo alikuwa yupo vizuri sana. Alifanikiwa kuweza kufungua na kutokea nje ya chumba hicho, ambapo alikuwa ameweza kunyata mpaka katika chumba ambacho alikuwa analala Bwana Rashid pamoja na mke wake Bi Shaima. Alifanikiwa kuingia ndani ya chumba hicho. Alisogea mpaka kitandani na kumwona babake kalala tu kwa amani kabisa. Yeye ndo babake mzazi. Lakini mtoto wake alikuwa anaishi mafichoni akimhofia yeye na babake mwenyewe. Alifaa kabisa kama babake kweli. Azilaji akatabasamu kwa tabasamu baya sana. Alimsogelea Bi Shaima na kumwangalia kwa umakini sana. Hakuweza hata kukumbuka uzuri wa mama huyu aisee. Namna jinsi alivyokuwa amemlea kwa upendo na kumwamini. Aliweza tu kumwekea dawa ya kulevya na akaonekanika kutulia katika usingizi huo. Kisha akachuma bastola lake na kuielekeza kwa Bwana Rashid. Bwana Rashid akiwa usingizini alishtuka baada ya kuhisi kuwa kama kichwa chake kilikuwa kinasongwa na jambo fulani hivi lisiloeleweka. Alitumbua macho yake na kushtuka baada ya kukutana na chuma. Alitaka kuweza kuparangana lakini akakumbuka kwamba kuna chuma juu yake. Azilaji aliwasha tochi ya simu yake na kumulika kwenye macho yake. Tulia hivyo hivyo babangu mpendwa. Azilaji aliongea kwa sauti yake mwenyewe, na hiyo ilikuwa inamdhihirishia Bwana Badru kwamba yupo nani mbele yake hapo. Mwanae mpotevu.
Mwanamshenzi na muovu aliyemzaa bila kutarajia. Hakika ujana ulimsaliti. Unasubutu vipi kuweza kunitishia kwa bastola ya mtoto? Bwana Rashid aliongea taratibu kabisa, huku akimaanisha hataki kabisa kuamini kumwamsha Bi Shaima. Akashuhudia tukio la kuogofya sana. Hapana babangu kipenzi, sikutishi kwa lolote lile, nipo hapo kuongea nawe kwa utulivu mzuri sana. Na kuhusu mkeo hawezi kabisa kuamka sasa hivi. Kama ukiweza kuamka taratibu tuongozane, nina mazungumzo muhimu sana na faragha tukiwa tuko nje hapa. Bwana Rashid alihisi hasira. Wewe ni mwanangu mimi, unaweza kuniamuru? Bwana Rashid alikuwa amegomba na hasira akacheka sana. Kweli mimi pia ni mwanao? Alimwangalia. Anyway, inawezekana ukawa kweli, lakini angalau unitii tu. Aziraji alimwambia baba yake ambaye aliinuka bila hata kusita na kufuatana naye. Bwana Rashid hakuwa tayari kabisa kuingiza familia yake kwenye matatizo usiku huo. Hata hivyo alimwamini kutokana na nguvu zake na alikuwa anaamini kwamba yeye ndo baba wa huyu Aziraji mshenzi, hivyo hawezi kabisa kufanya chochote kile. Hatimaye alitoka kabisa nje ya jengo la familia ya Badru kwa njia za panya na kutokea barabarani kabisa. Ingia ndani ya gari. Aziraji alikuwa muamuru Bwana Rashid ambaye alihisi labda walikuwa wanaenda kuongea tu. Alimtii kisha kama ameingia ndani ya gari. Baada ya kuingia ndani ya gari, Aziraji hakuchelewa kumpiga na kitako cha bastola kwenye kisogo chake. Hiyo ilimfanya Bwana Badru kupoteza fahamu zake bila hata kutarajia. Asubuhi ya siku hiyo watu wote waliamka wakiwa wanalalamika sana kuhusu uchovu waliokuwa nao. Ilikuwa jana usiku kalala sana. Asia pia ndo usiseme. Kwanza alikuwa na mimba changa kabisa ambayo bado haijajulikana kwa mtu yoyote yule, na bado alilazimika kuweza kuamka asubuhi. Kwa kweli ilimtia uvivu. Alijikuta akimkumbuka Zarina, bila shaka angemwambia atulie na yeye angefanya majukumu yake ya siku hiyo. Alianza kulia kimya kimya. Anti, mbona unalia? Kim alimshika sketi yake na yeye alilazimika kuweza kuinama karibu yake kisha akamwambia, ukimwona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo kubwa ambalo limepita katika akili yake. Kimu alihisi kuvurugwa na akili yake. Unasema kupita akilini? Kwani akili nayo ina njia? Asia alihisi kucheka. Hivi akili inakuwa na njia kweli? Hapana, akili inafanya kazi sana. Ndio maana unaweza kusema kwamba limepita au limekuja au limejitokeza, ni hivyo tu. Kwa hiyo likijitokeza unasikia kabisa? Ya, bila shaka. Kama hivi mimi nawaza kuwa kuna jambo ambalo limejitokeza kwenye akili yangu ndogo hii. Kim akamwambia Asia katabasamu, wewe hapo una akili kubwa sana. Kweli nina akili kubwa sana? Ndio. Kwa hiyo nipo sahihi kuweza kuwaza kwamba mama yangu na baba yangu wapo wanakuja? Ndio, upo sahihi kabisa. Leo au baadaye wanafika pamoja na familia yenu. Itakamilika na kisha mnaishi kwa furaha na utulivu. Hiyo ni vizuri. Basi nafaa kabisa kukaa na akili hiyo mpaka nikiwa mkubwa, kwa sababu nitakuwa nawaza vitu vya ukweli kabisa. Nitakuwa zaidi ya dada Sima. Hiyo haiwezekani. Shaima alitokea na kumpinga mara moja. Kwa nini isiwezekane wakati nimeamua? Kwa sababu wewe ni mkaidi na upendi kula kama ilivyo kwangu mimi. Kwa sababu unakula kila kinachopikwa na yeyote yule. Mimi napenda zaidi kupikiwa na mama au anti Asia na bibi. Lakini wote siku hizi hawapiki hata chakula hakikui kitamu kabisa yani. Lo, ndio maana nasema hivi kwamba wewe ni mkaidi, huwezi kabisa kuwa na akili kubwa hata iweje. Huwezi kabisa kuwa kama mimi. Nataka kuwa zaidi yako wewe. Sawa, lakini kwa sharti. Sharti gani? Unafaa ule vizuri kwa wakati. Usimsumbue dada Asia akitaka kukuogesha. Usimsumbue bibi wapo kama atasema amechoka. Uache usumbufu wa kuwa unalazimisha kumfata babu iwapo kama atakataa. Na usiwe na kiburi kama ulichonacho kwa kinanko getini kule. Yote hayo nifanye peke yangu? Ndio. Na ukiweza hayo yote bila shaka wewe una akili sana kuliko mimi hapo baadaye. Kimu aliona da se ni mtihani, lakini bila shaka lazima tu afanye hivyo. Vyema sana Bi Shaima Mustafa Badru. Yaani hapo nafaa kabisa kwenda kuandaa kiamsha kinywa kwa ajili ya watoto wazuri nye. Ndio dada Asia. Tena upike cha kutosha kabisa nipate akili vizuri. Shaima alitabasamu. Kwa kweli ilikuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kumdanganya Kim tofauti na watu wengine. Majira ya saa 3 Bi Shaima ndo alikuwa akiamka kutoka chumbani kwake. Alikuwa ameoga tayari na kujiweka sawa, lakini bado alikuwa na uchovu sana. Kichwa kilimuuma lakini kilikuwa ni kizito mno. Alikutana na shemeji yake mara tu alipokuwa amefungua mlango. Shemeji, salamu.
Bwana Yusufu alimsalimia. Shemeji salam. Bwana Yusufu alimsalimia. Salama tu shemeji. Mbona uchovu sana kulikoni? Hata sijui. Nahisi kama kichwa changu vile ni kizito, yani kiufupi tu ni kwamba ni kama vile sikulala vizuri. Oh, pole jamani. Bwana Yusufu alikuwa amempa pole na kisha akamuuliza, kaka yupo ndani? Leo ameamua kulala kupita kiasi. Bi Shaima alishangaa. Hapana, huyo kaka yako nahisi atakuwa ameenda mazoezini. Bi Shaima alijibu bila hofu kabisa. Sawa. Bwana Yusufu hakuchelewa kumfuata huko anakofahamu, kwani ni mara yeye na kaka yake mara nyingi walikuwa wanaongozana mazoezini. Alimkosa huko alipokuwa ameenda na mwisho akawa amerejea bila hata kutambua mwanaume huyo atakuwa yuko wapi. Ah, hayupo shem. Hata sielewi yuko wapi. Kuna kazi muhimu sana ambayo inatakiwa kufanywa ndani ya wakati huu. Bi Shaima alipata wasiwasi kidogo, hata hivyo hakuwa mume wake yeye mwenye tabia hiyo. Bila shaka angemwamsha akiwa wa kwanza punde tu akiamka, ila leo hayupo kitandani, hayupo bafuni, hayupo mazoezini, hayupo ndani, atakuwa wapi? Waliweza kuchukua simu na kumpigia, lakini simu haikuweza kupokelewa. Hofu ilimtanda Bi Shaima na shemeji yake, lakini hakukuwa na jinsi zaidi tu ya kuweka utulivu, kwani wakiamini katika subira ya muda mfupi ndo wajue kuwa kuna nini, mbona vile Bwana Rashidi hayupo. Dr. Irati alirejea nyumbani kwake asubuhi ya siku hiyo akiwa amejikunyata kwa nguvu kwenye kikoi tu alichokuwa ameondoka nacho usiku wa jana. Mtoto wake alikuwa na hofu juu yake. Mama, ulienda wapi? Ulijua kama nilikuwa na hofu pamoja na uoga kiasi gani mama? Ulituacha wawili tu hapa usiku kucha. Hukuweza hata kufikiria juu ya mimi mtoto wako mpendwa. Adili alilalamika, lakini Dr. Ilati hakuweza hata kumjibu neno lolote lile. Mama, ujue leo ni siku muhimu sana kwangu. Dr. Ilati alikuwa ni kama vile hamsikii Adili ambaye alikuwa akiongea pembeni yake, na akazidi kabisa kutembea akiwa anaelekea ndani, huku akiwa anakumbuka matukio ya kuogofya sana ya hivi karibuni. Mama jamani, mbona huwezi kunijibu? Aliushika mkono wake na Dr. Ilati akawa amemsukumia mbali sana. Niache. Alifoka, na hapo Adili akahisi kabisa kama yupo ndotoni. Kwani amekosa nini? Mbona mama yake kawa hivyo ghafla? Nipatie chai na hisi njaa. Aliweza kuamuru tu kwa mfanyakazi wake kisha akawa ameingia ndani. Dada alimwandalia chai na kumiminia tu kwenye kikombe, Dr. Ilati akiwa amekaa mezani taratibu akiwa anakula chapati. Wakati huo Adili alikuwa akimshangaa tu mama yake. Mama, mgonjwa ana shida gani? Kwani yule mtoto muovu Shaima umekutana naye huko? Kimya. Dr. Ilati alimfokea tena bila hata kumjali. Ilikuwaje labda? Mbona mama yake amebadilika ghafla na alikuwa ameanza kula kwa fujo tofauti na alivyomzoea? Mama, unakula vibaya ujue. Dr. Ilati alitoa macho yake kwa huyo mtoto aliyekuwa anamkosoa. Kwa kweli hakuweza kabisa kuhifadhi hasira yake tena, na ukilinganisha na sura hiyo ilikuwa ni ya Dr. Izani, basi Hailati aliweza tu kumzaba makofi ya kutosha usoni wa mtoto. Adili alianza kulia. Unathubutuje kuweza kunikela? Umenizaa wewe, eh? Nakuuliza, umenizaa? Mbona unapenda sana kuniweka katika wakati mgumu sana wewe mbwa wewe? Yote ni kwa sababu nilikuzaa na mwanaume asiyefaa Dr. Izani. Yule babako mwenda wazimu amegoma kufa. Maneno makali kama hayo yalifanya moyo wa Adili kwenda kasi sana. Mamake alikuwa amesema nini eti? Amemzaa na mwanaume asiyefaa Dr. Izani. Yeye babake alisikia vibaya bila shaka. Babake yeye ni Mustafa. Mama, unakosea, babangu mimi ni Mustafa. Mbwa hii. Unaweza kunyamaza? Adili aliogopa mithili ya kupotea njia. Alikuwa akimfokea kwa nguvu sana. Babako ni Mustafa my foot. Mimi ndo najua nilikuzaa vipi, usiingilie katika maamuzi. Amegoma kufa mbwa yule. Adili alijikuta akiwa anaanza kulia sana. Ina maana babake ni nani? Ni Mustafa bila shaka. Japo siku hizi amejiweka mbali nao, lakini yule ndo babake. Yule hakuwahi kabisa kwa babako. Nilifanya hivyo kwa sababu namchukia babako na sitaki awe hai, lakini tayari hayupo tayari kufa. Dada, unaongea maneno gani hayo mbele ya mtoto? Bila shaka unamchosha. Dada alikuwa amemchukua Adili na kuondoka naye eneo hilo. Tukirudi kwa Saida, aliamka saa 4 siku hiyo, kwani jana yake usiku alikuwa ametumia dawa nyingi sana kwa maelekezo ya Mustafa, dokta wake. Mara akamwona Mustafa akiwa anaingia ndani akiwa amejifunga taulo kiunoni. Alikuwa anataka kuoga, ina maana. Sijui inamchukua ugumu kiasi gani kuweza akioga akiwa na mazingira hayo. Mbona unanitumbulia macho? Mustafa alimwangalia Saida ambaye alikaa kimya tu kwa unyonge. Ni kwa sababu ya mitego yako ya Mustafa. Unajua kabisa kwamba unao mwili mzuri alafu eti mimi naumwa ila bado tunakuwa naingia ndani na taulo tu. Mustafa alitabasamu na kuiondoa haraka kama itupia pembeni.
Mustafa bado wewe ni mchawi. Saida alijirejeshea tu kwenye shuka na kutamani aendelee tu kulala. Amka hapo Bi Mustafa. Chai yako imeshakamilika. Lakini pia leo nahitaji kuweza kufanya matembezi na wewe katika huu mji. Natamani sana kuweza kuitalii miji midogo yote inayopatikana nchini. Sasa mimi mgonjwa na unataka kuanza kunipeleka matembezi tena? Ni mojawapo ya mazoezi. Ikiwezekana turejee tumechoka, tufike tu hapa kuoga na kuna nili tu kwa wakati huo, dawa zitakuwa zimeshaisha nguvu mwilini mwako. Saida hakuweza hata kuongea naye tena zaidi ya kulala. Ghafla simu ya Mustafa ikaita na Mustafa haraka sana kama ipokea na kuanza kuongea. Sema, bro, kuna majanga hapa nyumbani, bwana mkubwa Badru ametoweka usiku wa kuamkia leo na hajulikani wapi atakuwa. Bana, taarifa hizo ndio zilikuwa zinamfikia Mustafa kwa wakati huo. Mustafa alihisi ganzi masikioni. Bado hajamaliza matatizo, lakini bado matatizo mengine yalikuwa yanajitokeza tena. Kwani bwana mkubwa Badru atakuwa yuko wapi kwa wakati huo? Aliweza tu kutulia kabla ya kujibu simu kwa mtu ambaye alikuwa amempigia kuongea naye. Kwani kilitokea nini mpaka akatoweka? Ilitokea bahati mbaya tu usiku wa jana, watu walala fofofo ndio ikawa hivyo. Kuanzia asubuhi haonekani na simu yake ipo chumbani tu na hakuna dalili yoyote ile ya uharibifu. Mustafa alihisi wasiwasi, baba yake shupavu na mwenye nguvu anaweza kuwa wapi labda. Garibu, wakiniuliza na familia yangu, nitawasili sio muda mrefu huko. Mustafa alimjibu Garibu ambaye alitikia agizo hilo, kisha Mustafa kama amekata simu. Alimgeukia Saida ambaye alikuwa amemtolea tu macho baada ya kujitoa kwenye shuka. Nyumbani kuna tatizo? Macho yake alikuwa anaonyesha hofu kweli kweli. Ndio. Imetokea kwamba baba ametoweka. Mustafa alikuwa anajitahidi kuwa mkakamavu, lakini Saida aliona hofu ambayo alikuwa nayo. Alizidi kuinuka na kumkumbatia. Usijali. Bila shaka atapatikana, ngoja tu nijiandae tuondoke. Saida alikuwa anamsihi na kisha akawa ameelekea bafuni kuoga. Sawa, haikuchukua muda, wao walikuwa wamejiandaa na baadaye walikuwa wanaweza kuondoka tu katika eneo hilo. Mustafa alikuwa amepanga watumie muda wao vya kutosha wakiwa wako hapo mpaka pale ambapo Saida atakaa sawa kiakili na kiafya pia, lakini bado hawana budi kuondoka. Katika familia Badru, Bi Shaima alikuwa akilia huko Bibi Mustafa akiwa anaonekanika kuchanganyikiwa zaidi. Kwa nini mambo mengi yamekuwa ya hovyo sana? Ila wakiwa wanajaribu kurejesha furaha kwenye familia yao, basi matatizo mengine yalikuwa yanajitokeza. Mama mkubwa, usijali. Tumejaribu kadri tuwezavyo kuweza kumfikia baba alipo. Hivi karibuni tutapata kujua uwepo wake na wapi alipo. Kaka Muksini, jitahidini jamani. Mariam alikuwa amevurugwa. Hivi karibuni anatakiwa kuweza kuhudhuria usaili wa masuala ya mitindo, na leo alikuwa akienda kupiga picha, lakini tayari mambo mengi yameshatokea hovyo hovyo tu yani. Mariam, nenda leo, usisababishe kukwama kwenye ndoto zako. Lakini kama unavyoona hapa nyumbani jamani, sisi tupo, kila mtu yupo hapa na baba ametoweka tu, sio kwamba eti ameugua. Na kama askari bado wamesema kwamba watampata, bila shaka atapatikana tu. Musda, hebu acha kunionea huruma, familia yetu ni muhimu zaidi. Lakini ndoto zako ni muhimu zaidi ya vyote. Familia hii itafurahi pindi ambapo itaona kabisa matunda yako. Wifi waga anasema kwamba pigania kilicho chako hata ukiwa kwenye wakati mgumu kiasi gani. Sasa huu ni wakati wako na hutaki kabisa kusita. Cha zaidi, unafaa kuwa na machungu ya kushinda kulingana na hali ambayo unayopitia hivi sasa. Ni kweli Mariam, Muzida yupo sahihi kabisa. Huu ni wakati wako wa thamani kabisa ambao umepata nafasi kubwa, alafu unataka kuweza kuniacha rehani. Kapambana hivi sasa. Isije ikawa wako mkubwa anapatikana alafu ufanikiwe. Atajilaumu sana kwa kuwa chanzo cha wewe kufeli. Mama Mariam alimkumbatia mama yake, kwani hivi sasa amekuwa ni mwanamke mwenye roho ya kipekee sana. Amekuwa mshauri mzuri pia. Hii ilitokeaje labda? Binti yako mpendwa, usichelewe. Bisoni alikuwa amempa baraka zote binti yake pamoja na wanafamilia, japo walikuwa na machungu mengi sana. Bwana Yusuf alitabasamu kwani alikuwa anamuona mke wake kabadilika kweli kweli hivi karibuni na kuyashika vyema kabisa majukumu yake. Si tu kama mke lakini pia kama mama na bibi wa familia hii. Nimezungumza na kaka, amesema kwamba anafika hapa muda sio mrefu. Najima alikuwa anamwambia Moksini wakiwa kwa wawili. Kuna wakati nahisi kama hatia.
Nahisi kama tunamtwisha kakako mzigo usiomhusu. Usirudie tena kusema hivyo. Iwapo kaka atasikia maneno kama hayo, atajiona kama mtu anayejipendekeza kupita kiasi. Namfahamu vyema sana. Lakini hata wewe muda mwingine si unahisi kabisa kuchoshwa na haya matatizo yetu sisi? Muhsin, usinikosee. Ni lini nimesema ninachoshwa? Kuna familia ya kitajiri ambayo umewahi kuishi kwa amani ulimwenguni? Hayo yote tunapitia hata si kutekwa, kuvamiwa, kulazwa bila amani, kutembea na walinzi kila kona. Ni hali ya kawaida tu kabisa na kuweza kuizoea. Tungekuwa watu baki basi kusingelikuwa na haja pia kuweza kumiliki silaha. Ndio maana serikali inatoa kibali kwetu kuweza kutumia na kutembea na silaha. Hivyo usinifananishe na mtu aliyechoshwa Muhsin. Utaniudhi. Muhsin alimkumbatia mtulize jazba, ila kiukweli inachosha tangu waoane hakupata hata muda wa kuweza kuona utulivu. Wanatamani kuweza kutulia, kuwa na amani, lakini bado mambo yanazidi kuwa magumu. Kinachoumiza zaidi ni kwamba wanasalitiana wao kwa wao. Nyumbani kwa Dr. Ilati ilikuwa imevurugwa kiasi kwamba alikuwa akipiga kelele na kutupatupa kila kitu chumbani kwake. Hali hiyo ilimtishia amani Adil pamoja na mfanyakazi wao. Adil alikuwa akilia kila wakati. Kwa nini mama yake amegeuka na kuwa hivi? Alijikuta anamkumbuka maneno makali ambayo alikuwa ameyatoa asubuhi kumwelekea Mustafa si babako. Ni bahati mbaya iliyoje babake akawa ni Dr. Izani. Hiyo inamaanisha kwamba amekuwa akimchukia babake mwenyewe. Kwa nini mama yake alikuwa amemwambia kwamba babake ni Mustafa siku zote hizo? Na alikuwa akimuita Dr. Izani mjomba mkorofi. Lakini kwa kweli zaidi ya kumpiga mama yake yule mjomba hakuwahi kabisa kuwa mkorofi kwake hata siku moja. Na hata alikuwa akimueleza kila mara kwamba yeye ni babake, mbona mama yake ni katili sana. Adili alizidisha kilio zaidi alipokuwa anakumbuka siku moja ambapo mama yake alikuwa amemgonga Dr. Izani na gari mbele yake ya upeo wa macho yake. Dada, unamjua babangu? Dada alishtuka sana na kumwangalia. Ndio namjua. Yeye ni Mustafa Badru au ni Izani? Dada alipata wasiwasi lakini akaona acha tu amjibu mtoto huyo kwa uaminifu tu ili asimchanganye. Babako ni Dr. Izani. Yeye ndio babako wa kweli. Adili alianza kulia kwa nguvu sana. Babake alikuwa Dr. Izani, ndio maana alikuwa anaonyesha kumuhitaji sana na kujipendekeza kwake kila wakati. Na Mustafa hapana. Mustafa alikuwa ni babake Shaima. Na ndio maana alikuwa akimchukulia Shaima kwa uzito kuliko yeye. Adili alikuwa anaanza kulia kwa kuhisi uonevu. Alikuwa mtoto mdogo lakini alilazimika kuwa na mawazo mazito sana juu ya utu uzima. Nipeleke kwa babangu, alimwambia Sada. Namuogopa sana mama, amekuwa ni kama kichaa hivi. Dr. Ilati alikuwa yuko chumbani akiwa anasikia neno kichaa kutoka kwa mtoto wake huyo Adili. Alitoka chumbani haraka sana na kumfuata. Alimuinua kwa mkono mmoja kana kwamba alikuwa akipigana na mtu mzima mwenzake. Umeniita mimi kichaa? Alimtolea macho ya ukali Adili akashtuka sana. Mama, naogopa. Unaogopa? Unaogopa na unapata ujasiri wa kuniita mimi kichaa? Dada aliogopa zaidi na kujaribu kuweza kumnyakua mkono wa Dr. Ilati. Alipata hofu sana baada ya kuona hali hiyo iliyokuwa mbaya sana. Dada, mwache mtoto. Unamtisha kama nini? Natisha sana, si ndio? Alianza kumpiga Sada makofi ambayo hakutarajia kabisa. Alijaribu kuweza kadri awezavyo kujikomboa, lakini bado Dr. Ilati alizidisha kipigo kwake. Bahati nzuri mlango ulisukumwa na akawa ameingia ndani Maulidi akiwa ameongozana na watu kutoka kituo cha afya ya akili pamoja na askari. Adili alimuona Maulidi akamkumbuka. Hakusita kabisa kumkimbilia kwani alikuwa anamfahamu, maana aliwahi kuishi nao kipindi akiwa anauguzwa baada ya kutoka katika kambi ya Badru. Acha huo upuuzi. Maulidi alikuwa anafoka na Dr. Ilati akawa amemsukuma Sada kwa nguvu sana. Sada alijaribu kuweza kujishikilia tu akiwa ameshindikana, akawa anaenda kudondoka chini. Bahati nzuri Maulidi akamdaka. Mama yangu amekuwa kichaa. Dr. Ilati hakuwa akitamani kusikia hilo neno, hivyo Adili alikuwa anamchukia kabisa. We mwanaharamu wa Izani, hakika nitakuua ukizidi kunisemea kwamba mimi ni kichaa. Maulidi alikuwa anashangaa, ina maana kwamba ni kweli kabisa alivyokuwa anaambiwa na kakake Muhsin kwamba watamkuta kwenye hali mbaya zaidi. Hata anamsema Adili kwamba ni mtoto wa Dr. Izani. Wauguzi wa afya ya akili walimshika mwanamke huyo ambaye alikuwa anafurukuta tu kwa nguvu na hatimaye walifanikiwa kuweza kumdhibiti baada ya kumchoma sindano ya usingizi. Anafaa kupatiwa tiba huku akiwa akitumikia kifungo chake cha mauaji na kujaribu kuua mtu mara mbili. Anakabiliwa na kesi kubwa sana, kwa hiyo kesi yake haihitaji hata kupelekwa mahakamani.
Adila akalia sana kwa tukio hilo, haelewi ni lini mamake amegeuka na kuwa kama mzimu usiokuwa na makazi. Maulidi aliwachukua wawili hao na kuongoza nao katika familia ya Badru. Mustafa na Saida waliwasili mchana wa siku hiyo na Mustafa hakuweza kabisa hata kupumzika. Aliwaacha wanafamilia wakimpokea Saida kwa vicheko na vilio kwa wakati mmoja. Kwa kweli kila mtu hakuamini kama alikuwa mzima na salama japo alikuwa amekonda zaidi. Saida alikuwa akitabasamu kwa machozi baada ya kurejea kwenye familia yake mwenyewe. Aliwakuta wana wasiwasi na huzuni ya kumpoteza Bwana Rashid, lakini hata hivyo walifurahi baada ya kumuona. Bibi, Saida alimkumbatia huyo bibi mkongwe ambaye alikuwa na huzuni ya kutosha. Mjukuu wangu mrembo, ona ulivyokonda hadi unapoteza mvuto wako wa asili kipenzi changu. Bila shaka huyu mwanaharamu amekuumiza kadri awezavyo, hafai kabisa kuitwa binadamu. Bibi, mi bado ni mzima hata hivyo. Nashukuru hata nimerejea kwenye familia yangu mwenyewe. Saida alideka kidogo. Mama. Wanaye walipomuona hawakuweza kabisa kujizuia kuangusha machozi yao mengi sana kwenye mashavu yao madogo. Hakika ilikuwa ni ngumu kwao kuweza kuishi bila mama yao kwa muda wa miezi karibia miwili hivi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwao. Vipenzi vyangu. Aliwakumbatia kwa nguvu sana kwa kilia pia. Yaani muda mrefu ametengana nao hadi alihisi kabisa kuwaona wamekuwa wakati walikuwa vile vile, au walikuwa wamekonda pia. Nimisi sana Aliwabusu watoto wake wawili. Mama, kwa nini ulikaa kazini muda mrefu? Shaima alizidisha kilio. Hata baba alikuwa hatuangalii mara nyingi, yeye alikuwa anajifungia tu peke yake chumbani kwenu. Kweli mama, Dasima hadanganyi. Saida aliwaonea huruma sana watoto wake mwenyewe. Nimerudi sasa watoto wangu wazuri. Tutakuwa pamoja sawa? Walimuitikia na hawakuweza kabisa kuachia mkono wake kabisa yani. Majira ya usiku katika jengo moja chakavu na lenye giza, Azra alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbao kilichokuwa kimechongwa kwa muundo wa asili. Alikuwa ameshikilia sigara mkononi mwake huku akimtazama baba yake ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbao pia, akiwa huru bila hata ya kumfunga kwa chochote kile. Unadhani kwa nini nimekuleta hapa Bwana Rashidi? Bwana Rashidi alitabasamu, alikuwa mtoto wake lakini alikuwa anamuita kwa jina lake. Nitajuaje? Bila shaka ni kwa maovu. Kwani wewe si mtoto mdhalimu? Azraji alihisi hasira sana. Alikuwa anamchukulia hivyo tangu mwanzo. Kwa nini umekasirika Azraji? Kwa sababu nimekuita mdhalimu. Kaa kimya. Azraji alimfokea na kuvuta sigara kwa nguvu sana. Nadhani unaelewa zaidi kuliko yote yule kwa nini sikuwahi kabisa kukuchukulia uzito kwenye maisha haya. Kwa sababu ulinidharau tangu ulipokuwa umemdharau mama yangu. Azraji alikasirika sana. Upo sahihi kabisa. Nilikudharau kama nilivyomdharau mama yako aliyekuzaa. Mwanamke yule hakuwa na haya kujipendekeza kwangu kwa nia mbaya alipokuwa ameagizwa na kaka yake. Na kibaya zaidi wakanificha kama wao ni ndugu. Kibaya zaidi huyo huyo kaka yake akaja kwenye familia yangu kwa kivuli cha ushemeji na kujifanya mtiifu sana. Hakika unafiki ulizaliwa kwenye damu ya mamako. Wewe pia uko umekuja ukiwa bado kijana mdogo sana, ila ukaishi kwa unafiki sana. Ndio maana sijawahi kabisa kukuona wa maana hata kidogo. Jamaa wewe mwanaume, hakuna siku hata moja uliwahi kuniona mimi kama mtoto wako. Hata ulinidhulumu utambulisho wangu kwa kuwa mkubwa kwa familia Badru kama kijana mkubwa Rashid Badru. Nafasi hiyo akaichukua Mustafa. Ulinifanya mdogo zaidi yake. Unadhani kwamba mimi inanilizisha hiyo? Kila mara mlikuwa mnampa kipaumbele yeye na mimi mlikuwa mnaniweka nyuma. Mlipambana kuweza kumtengenezea mustakabali mzuri, mimi mkiwa mnaniweka kando. Kwenu nyinyi mimi sifananishwi kabisa tena Muksini. Kwa nini nilikuwa nimezaliwa katika familia yenu? Sio tu wewe ndio ambaye unajutia hilo. Hata mimi pia najuta kuweza kuzaa kama mtoto wangu. Damu ya Badru ni damu ya watu walionyooka, wasiokuwa na kona kona yani. Unafiki ni kitu ambacho hakikuzaliwa kabisa katika ukoo wetu. Unajua kwa nini sikutaka ushike nafasi ya kuwa mkubwa? Ili uwe mkubwa katika familia ya Badru, unahitaji sifa maalum kama alizokuwa nazo Mustafa, ambazo wewe huna hata robo ya sifa zake. Macho yako tu yamejaa tamaa, dhihaka na majivuno. Umefanya maovu mengi sana nyuma ya mgongo wa kila mmoja. Unadhani kuna mtu ambaye atakuona kwamba ni mtu wa kuigwa ukiwa kama kiongozi? Na kama ingewezekana kukuacha uwe mkubwa kwa familia Badru, ingekuwa ni kuiangamiza familia nzima. Badru hayupo tayari kabisa kuyumbishwa na mdudu mdogo kama wewe Azraji. Najua hapa umenileta na umeandaa watu kibao kuweza kuniangamiza mimi, lakini huwezi kufanya hivyo hata kama ukitaka.
Kwa nini siweze? Katika kitu kikubwa ambacho natamani hivi sasa ni kuifanya familia bado kupitia pigo kubwa sana ambalo haitakaiweza kusahau. Na pigo hilo ni kuiangusha ngome yao kuu ambayo ni wewe. Na hakika wa kutosha kabisa kwamba nikikuua wewe Mustafa hatofika popote pale, kwa sababu bado ana mengi sana kuweza kujifunza kutoka kwako. Na sio hivyo tu, hii itapelekea pia yule bibi kizee yule kupoteza uhai wake. Na huyo unayemuita mke wako miaka yote hii ya kuishi mjane katika uhai wake uliobaki, sijali kuhusu kufa iwapo kuna kitu ambacho kitakaa kwangu. Kwani kwa sasa hivi sina ninachokisubiri na sina ninachokihofia kuweza kukiacha. Sina hata mtoto wewe mwanaume. Aliweza tu kuinua bastola na kuinyoshea kwenye paji la uso baba yake. Ni kweli kabisa kwamba kulikuwa na watu wake wengi sana ndani ya chumba hicho, kwani alikuwa anamfahamu baba yake sio mtu mrahisi sana kuweza kudili naye. Hivyo hata kama akitaka kuleta fujo bila shaka atadhibitiwa na yeye atamaliza mchezo. Kwa heri Bwana Rashid Badru. Msalimie mamangu kwa uendako. Alikuwa akimaanisha kile alichokuwa anakisema. Bwana Rashid hakutetemeka japo alikuwa amefumba macho yake na kusubiri uamuzi wa mbingu tu hapo kama atakufa sawa tu. Alibonyeza trigger ya bastola Azila juu huyu, na mara hiyo tu aliachia kitufe kile cha kuruhusu risasi kuweza kutoka. Bastola ikiwa imemwelekea babake mzazi Bwana Rashid Badru. Risasi ilitoka moja kwa moja kwenye mdomo wa bastola na kusafiri mpaka kufikia paji la uso la Bwana Rashid. Rangi nyekundu mithili ya damu ikawa imeonekanika kumiminika kutoka katika paji la uso la mwanaume huyo, huku Aziraji akiwa anapata mshtuko kidogo. Aliweza kumuua kweli? Alishangaa sana, alikuwa amedhamiria kumuua kabisa babake. Na hata aliachia risasi kutoka katika mdomo wa bastola, lakini cha ajabu mwanaume huyu alifungua macho yake vizuri tu na kubaki akiwa anamtizama. Aziraji hakuweza kabisa kuelewa maana paji la uso lilikuwa linaonyesha ishara kwamba alikuwa amepigwa risasi na hata damu pia ilikuwa inatoka. Hii, hebu subiri. Hiyo ilikuwa ni damu kweli? Aziraji akashtuka na kunyosha bastola kwa mara nyingine tena ili ampige risasi Bwana Rashid aliyebaki kumtizama tu. Aziraji alijaribu kwa mara ya pili tena na kusababisha risasi ichomoke ndani ya bastola mpaka kwenye kifua cha Bwana Rashid, eneo kabisa la moyo. Ila kilichoonekanika ilikuwa ni kimiminika tu kidogo sana cha rangi nyekundu ambacho kilikuwa kimeishia kuchafua tu shati jeupe la Bwana Rashid. Nini kinaendelea? Aziraji alijikuta akiwa na paniki na kuuliza bila hata kufikiria. Ina maana alikuwa hajaweza kumuua huyo mwanaume. Akiwa anatafakari hayo, Bwana Rashid alikuwa ameweza kuinuka kwenye kiti na kukunja shati lake, kisha akawa amemsogelea huyo mwanaharamu aliyemzaa mwenyewe na kuruhusu aletwe katika uso wa dunia. Aziraji alishtuka na kumlenga bastola kwa mara nyingine tena akiwa na hofu. Hivi ni kweli kabisa kwamba hakuweza kumuua Bwana Rashid? Huo haukuwa mpango wake, bila shaka alikuwa amepanga kumwadabisha vilivyo. Unathubutu kufanya nini labda? Aziraji alikuwa amepata hofu, maana tayari Bwana Rashid alikuwa amepiga teke mkono ambao alikuwa ameshikilia bastola na kumfanya Aziraji ayumbe kwanza. Uthubutu kunipiga? Nina walinzi wengi sana hapa. Aziraji alitetemeka, ila alipokuwa amekumbuka kwamba ana walinzi akaita mara moja. Waini ndani haraka! Alitoa sauti huku akiwa anapokea kipigo kitakatifu kutoka babake mzazi. Hata kuja mtu ndani. Ah, watakuja ila sio sasa. Wataingia kwa nia moja tu ya kuja kumkamata mhalifu. Bwana Rashid hakuacha kumpa kipigo huyo mtoto wake aliyelaaniwa. Bila shaka alikuwa na majuto sana kwake. Usithubutu kunipangia unachotaka. Mimi sio Aziraji uliyemzoea. Aziraji alikuwa anafoka akimuelekea baba yake. Bila shaka nitakupiga navyoweza, kwa sababu ndani ya hiyo Aziraji ambaye nishamzoea yupo Aziraji niliyemzaa mimi. Ninayemtaka mimi ni Aziraji niliyemzaa. Aziraji alikuwa hoi sana huku damu ikiwa inamchuruzika kutoka katika midomo yake. Mnafanya nini hapa? Ina maana kwamba mnakiuka maagizo yangu? Alikuwa anafoka kuwaelekezea watu wake huko nje waingie ndani haraka sana, lakini mwisho wa siku hakuna aliyekuwa ameingia ndani. Alikumbuka katika kundi la watu wote aliokuwa anaweza kuwaamini sana, Nevi alikuwa namba moja. Alimwamini kuzidi mtu mwingine yote yule. Nevi! Alimuita Nevi ambaye hakusita kujisogeza mbele yake wakati akiwa anapewa kipigo kutoka kwa babake mzazi. Bosi, Nevi alimuita. Usiniite tu, shughulika naye huyu. Aziraji alikuwa hoi. Akitoa ishara kwa Nevi kwamba ashughulike na Bwana Rashid. Nevi aliganda kabaka ametoa macho tu, yani alikuwa akiamriwa kumshughulikia bosi wake mkuu. Hilo ni jambo ambalo lisilowezekana kabisa hata kidogo. Unashangaa nini Nevi? Shughulika naye. Aziraji alikuwa yuko hoi akiwa anatoa agizo tena.
Nevi aliweza tu kushuka chini na kupiga magoti mawili tu kwa utiifu sana. Kitendo hicho kilimshangaza sana Aziraji. Nevi alikuwa akifanya nini mbele ya upeo wa macho yake mawili? Nevi, wewe unafanya nini hapa? Aziraji alikuwa amepaniki, na wakati huo huo waliingia askari wengine ambao aliwaamini pia kasoro wachache. Nimewaita muda wote huo hamkuweza kusikia? Kwa unyonge sana Aziraji akamwongea. Bosi, nitaongea kwa niaba ya wenzangu wote hapa. Nevi alizungumza akiwa anamtizama Aziraji kwa uangalifu sana. Akiwa amempa macho makavu kabisa, Aziraji akawa ameinua mkono wake na hapo kama limetokea kijana ambaye pia Nevi alikuwa anamfahamu vyema sana. Alikuwa akimwamini hapo awali, lakini baadaye alikuja kujua kwamba alikuwa ni msaliti wa kambi yake yeye pamoja na mjomba wake. Sio tu huyo, nyuma yake alikuwa amefuatiwa na kijana ambaye alikuwa ni mlinzi mtiifu sana wa Bwana Amiri, ambaye alikuwa ni mjomba wa Aziraji kwa siri sana. Nevi, Aziraji akatoa macho. Huyo sio Dani huyo? Nevi aliinamisha kichwa chake kwa huruma sana kulingana na hali ya Aziraji. Alikuwa damu halisi kabisa bado, lakini hakuwa na akili kulingana na wanafamilia wengine hata kidogo. Moyo pamoja na roho yake vilikuwa vimejaa ukatili kupindukia. Alijikuta akijawa na hasira isiyoelezeka. Bosi, natamani hata nisikuite hivyo, lakini bado wewe ni mmoja kati ya watu wa ukoo ambao nimezaliwa kuweza kuutumikia na kuilinda na kuheshimu kwa sifa zote. Nevi alimsemesha Aziraji ambaye alikuwa anahisi kumwagiwa petroli na kusubiri kiberiti kiwashwe tu mbele yake. Kiufupi hakutarajia kabisa eti kama itatokea hivi. Ni leo tu alikuwa amepanga kuweza kummaliza Bwana Rashid ili apambane na wadhalimu wengine wa familia Badru, kisha awe mrithi na mmiliki wa mali zote za Badru, ila ameishia hivi tu kweli. Na hata watu wote ambao alikuwa akiwategemea kama ubao wake wa kutegemea wameyumba. Hakuna cha Bwana Amiri ambaye sasa hivi ni marehemu, hakuna Dr. Ilati ambaye hivi sasa ni kama vile mwenda wazimu, hakuna Bwasha ambaye alikuwa ni askari wake mmoja tu mwaminifu katika maelfu ya askari zake. Lakini pia Aziraji alihisi koo lake limemkaba. Nevi alimuita huku akiwa anatoa ngurumo ya hasira kwelikweli kutokana na mishipa ya sauti. Alikuwa akimsaliti jamani. Nevi ni msaliti wake ambaye hakutarajia kabisa kama ataweza kumfanyia usaliti mkubwa kama huo. Ndio bosi, wewe bado ni Badru, huu ni wakati wako kuweza kutoka katika ndoto uliyolala. Mali za Badru hazina mwenyewe, isipokuwa zina uongozi tu ambao hutawala kwa nyakati kisha akaachia ngazi. Na bwana mkubwa Mustafa hivi sasa anastahili. Usitaje jina hilo. Aziraji alikuwa amekasirika, aliinuka alipokuwa na kumfuata Nevi kwa hasira sana. Akampiga kofi zito. Nevi akavumilia. Hakusubutu kabisa kurejesha kofi lake, kwani alikuwa bado ni damu ya Badru na alitakiwa kuweza kuadhibiwa kulingana na kanuni za familia Badru, na sio mtu yoyote yule anaweza kumwadhibu. Unathubutu kunisaliti? Umeamua kushirikiana na ukoo wa Badru? Aziraji alikuwa amepiga kelele tu akiwa anavuta kora yake, kora ya Nevi aliyekuwa yuko kimya tu. Tusamee bosi, siku zote sisi tulizaliwa kuwa walinzi waaminifu na wakarimu na watiifu kwa Badru Guard, na imekuwa hivyo siku zote. Aziraji alihisi kichwa chake kitalipuka, kwani mishipa ya kichwa ilikuwa imekakamaa mithili ya bomba lilikuwa linaondolewa nyuzi. Arubati aliongea kirahisi tu, na siku zote alikuwa anahisi kama kiungo mwema kabisa na mtiifu kwa Bwana Amiri. Kuhusu Dani hakushangaa, kwani alikuwa anamtambua tayari, lakini hizi mbwa mbili hizi, nyie watu sitawasamehe. Alitamka maneno hayo kwa msisitizo sana na kuangalia watu hao ambao walikuwa wamejisogeza mbele ya Bwana Rashid na kupiga magoti kwa utiifu sana, huku akiwa anatoa heshima ambayo Bwana Rashid alistahili kuipata. Aziraji alihisi kuona kifo chake. Hivi alikuwa ametumbukia katika tundu gani ile? Na kwa jinsi asivyokuwa na maana hivi sasa, hana hata haja, hana hata maana ya kuweza kuishi katika hii dunia. Bila shaka kila mmoja atamalizia hasira na visasi alivyokuwa navyo kwake. Ndio, nipo tayari kufa, ni bora mniue. Alimnyakua bastola kutoka kwa mlinzi mmojawapo mle ndani akijaribu kujilipua kichwa chake, lakini mwishowe hakuna. Aliishia tu kupata matokeo kama aliyokuwa ameyapata muda wa kumlenga risasi Bwana Rashid. Usihangaike kijana wangu mzuri, adhabu ya kifo kwa wanafamilia bado ni adhabu rahisi sana. Yaani kwamba unakuwa hauna kosa la maana isipokuwa tu uko unakuwa umekuchoka. Wanaamua tu kukupumzisha. Ila kwa makosa yako wewe, kifo sio halali yako. Usikimbie adhabu yako Aziraji Badru. Bwana Rashid alikuwa amemwambia maneno hayo Aziraji alionekana katika kuchanganyikiwa na risasi zote kugeuka kuwa kituko tu. Zilikuwa bandia, kana kwamba walikuwa wanacheza filamu.
Una hakika hizi ndio risasi zilizokuwa nimenunua? Alichanganyika Aziraji na kumuuliza Nevi ambaye tayari alikuwa ameshamdhihirishia kwamba yeye hayupo upande wake bali yupo upande wa Badru. Hapana bosi, risasi zote ni bandia. Zipo kwa ajili ya wacheza filamu tu na sio kwa ajili ya mauaji. Nevi alimjibu bila wasiwasi kabisa. Ise Aziraji alikuwa amepagawa tayari hakuwa na tamaa tena katika ulimwengu, lakini bado tu asingekuwa anaishi kwa amani. Okay, ni muda wake sasa kuweza kuelekea mahali ambako anakostahili kuishi kwa miaka kadhaa, mpaka siku ambayo fahamu zake zitamrejea na kujitambua kwamba yeye alikuwa ni Aziraji Badru, mwana wa Rashidi Seifu Badru. Bwana Badru alinyamaza kuongea na kuacha vijana wake wafanye kazi yao. Kisha taratibu akawa ameondoka maeneo yale, huku Aziraji akiwa anapiga kelele kutokea ndani. Sahau kabisa kuhusu mimi kubadilika. Hata kama mtafanya kitu gani, haitanibadilisha maana ya kwamba mimi nilikuwa nimetengwa. Sitaweza kabisa kuwa upande wa familia Badru hata kwa dawa. Na hata kama mkiniloga siwezi kabisa kuwa Badru halisi mimi. Japo siwezi badili asili yangu kuzaliwa katika familia hiyo, ila kiuhalisia mimi sio Badru, siwapendi nyote. Mkiweza mniue tu, ila sitakuwa vile mtakavyo. Bwana Rashidi, nimesema nielewe kwamba sitakuwa kama unavyotaka. Aziraji alipiga kelele vile awezavyo. Je, kwa kweli alikuwa na nia chungu sana na mbaya tangu hapo mwanzo. Hakuwahi kabisa kufikiria kama ipo siku atakuwa ni mfungwa wa Badru, na hakuwahi kabisa kufikiria kupata furaha kupitia wao, hivyo bora tu angelikufa. Bwana Badru hakuweza kabisa kujibu malalamiko wala hata manunguniko yake, na wala hakuweza kabisa kumfanya chochote kile kibaya zaidi tu ya kumpiga atakavyo. Alikuwa ni mtoto wake na kijana wa maana kutoka katika familia ya Badru. Hayupo tayari kabisa kuona akiwa anaadhibiwa na serikali ili hali kwamba yeye ndo mzazi wake. Kama Badru asingelikuwa mwema katika malezi, bila shaka anaamini malezi yake. Wapo kama alifeli mwanzo kumlea ni kwa ajili ya unafiki tu na chuki ambayo yalikuwa imepandikizwa kutoka kwa mchawi waliokuwa wameishi naye miaka mingi bila kumjua. Ila kwa kuwa huyo hayupo sasa hivi, kuna namna moja tu ama nyingine ambayo ataitumia kuweza kumfanya Aziraji kuwa mtu na sio shetani. Hata kama kiserikali anatambulika kama mhalifu, ni rahisi kubadilisha kesi, kwani maiti huwaga izungumze. Kwa maana hiyo ni rahisi sana kuweza kuhamisha lawama zote kwa Bwana Amiri kuwa alikuwa akifanya nini na nini ili kuweza kumwondolea Aziraji mzigo wa dhambi, alafu pia kumbadili taratibu. Hata hivyo Bwana Amiri alishutumiwa kwa ushahidi mwingi zaidi. Mpaka hapo msikilizaji, sehemu ya 9 tunakuwa tumeishia hapo. Ngoja tuone jitihada za mzee Rashid Badru za kumbadilisha Aziraji kuwa mtu mwema na sio shetani zitafikia wapi. Ndivyo alivyopanga kwamba hawezi kumpeleka polisi mtoto wake hata kidogo. Anajua kwamba ni malezi ambayo yameharibiwa na huyo mtu wa kuitwa Amiri ambaye tayari mtoto wake mwenyewe kumzalisha mchapa risasi na kumua vibaya sana. Tutajua katika sehemu inayofuata kwa ni sehemu ya 10 tukiwa tunaelekea mwishoni, msikilizaji mwa simulizi tamu Ndoa ya Kupangiwa. Simaanishi kwamba sehemu ya 10 itakuwa ni ya mwisho, lakini tunaelekea mwishoni mwa simulizi. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea katika Ndoa ya Kupangiwa.